Ndugu wazungumzaji wa lugha ya Kiswahili popote mlipo duniani, kwa mara nyingine tena ninayo furaha kuweza kuwahutubia leo katika siku hii adhimu ambayo dunia nzima inaadhimisha mwaka wa pili wa siku ya Kiswahili duniani, leo tarehe 7 Julai mwaka huu 2023. Maadhimisho haya hayakuja ghafla, bali yametokana na mchango uliofanywa na wanazuoni, wanaharakati na watafiti mbalimbali ambao kwa moyo wao wa dhati waliandaa andiko, walijenga hoja na kuonesha ushahidi kwamba Kiswahili sasa ni lugha, si lugha tu ya Tanzania, Afrika Mashariki na nchi za Maziwa Makuu, bali ni lugha ya Afrika na iliyoenea duniani kote. Hoja zao ndizo zilizowezesha Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO wakati wa mkutano wa 41 wa nchi wanachama uliofanyika mwezi Novemba mwaka juzi 2021 nchini Ufaransa kufanya uamuzi wa kuwa na siku ya Kiswahili duniani. Hivyo basi, niwapongeze wote walioshiriki katika kufanikisha uamuzi wa kuwa na siku hii maalum. Ndugu zangu wa Tanzania na wazungumzaji wa lugha ya Kiswahili, ni ukweli kwamba baadhi ya mifarakano na migongano inayojitokeza duniani inachangiwa na kutokuwepo kwa lugha inayounganisha jamii na kuleta maelewano. Kwa upande wa Tanzania, tunafarijika kuwa na umoja na mshikamano unaochangiwa na kuwa na lugha ya kitaifa inayounganisha Watanzania na kuleta amani na utulivu, na kwa pamoja kutuwezesha kujenga taifa letu kiuchumi, kijamii, kisiasa na kiutamaduni. Kwa kuzingatia hilo, jukumu la kukiendeleza na kupigania Kiswahili ili kipae zaidi kimataifa liko mikononi kwetu. Kukua kwa matumizi ya Kiswahili duniani kumeibua mataifa ambayo yameamua kutumia lugha hiyo. Hii ni fursa kwa Watanzania kufundisha Kiswahili katika mataifa hayo. Niwahakikishie kuwa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka mikakati ya kuwahamasisha Watanzania wenye weledi katika lugha ya Kiswahili kuchangamkia fursa zitokanazo na kukua kwa lugha kama vile ukalimani, tafsiri, uhariri, uandishi wa habari, uandishi wa vitabu, utangazaji na ufundishaji wa Kiswahili kwa wageni na hata utungaji na uimbaji wa nyimbo na muziki. Kiswahili sasa kinatumika katika mikutano ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika na Umoja wa Afrika. Hivyo Tanzania kama kitovu cha lugha hii, hatuna budi kukipa nguvu na kuongeza matumizi yake katika nyanja za kiuchumi, kidiplomasia, sayansi na teknolojia. Kwa muktadha huu, napendekeza kauli mbiu ya Siku ya Kiswahili Duniani kwa mwaka huu wa 2023 isomeke: Kiswahili ni zaidi ya lugha. Serikali kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo tayari imeandaa mkakati wa taifa uliozinduliwa tarehe 7 Julai mwaka 2022 wenye lengo la kuifanya Kiswahili kuwa bidhaa itakayouzika duniani kote. Aidha, nitumie fursa hii kutoa wito kwa wakuu wa nchi na serikali kuhamasisha kufundishwa kwa lugha ya Kiswahili katika nchi zao, kwa kuwa matumizi ya lugha hii ni mapana zaidi na yenye tija. Ndugu wazungumzaji wa lugha ya Kiswahili popote mlipo duniani, namalizia hotuba yangu kwa kuwapongeza wale wote mnaoadhimisha Siku ya Kiswahili Duniani. Ahadi ya Watanzania kwenu ni kuyafanyia kazi maazimio yote yatakayoibuliwa katika majukwaa mbalimbali yanayohusiana na matumizi na maendeleo ya lugha ya Kiswahili. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Asante.